Mbalimbali kutoka nchi tofauti barani Afrika hii leo wamekusanyika katika uwanja wa Heroes mjini Lusaka kuhudhuria hafla ya uapisho wa Rais mteule wa Zambia, Hakainde Hichilema. Taarifa hii imefuatiliwa kwa makini na karibu sana na Lameck Aungo. Tazama.
Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga ni miongoni mwa wageni mashuhuri walioalikwa nchini Zambia kwa hafla ya rais mteule Hakainde Hichilema ambaye aliapishwa hii leo Agosti tarehe 24 huko Lusaka. Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa marais katika kanda ya Afrika Mashariki aliongozana na waziri wa uchukuzi James Macharia na kuelekea katika uwanja wa kitaifa wa National Heroes ambapo hafla hiyo ilikuwa ikifanyika. Raila ambaye alikuwa ametangulia amesema kwamba amefurahia mabadiliko ya mamlaka bila mgogoro wala misukosuko nchini Zambia kama inavyotakiwa na michakato ya kidemokrasia. Hichilema ambaye alikuwa kiongozi wa upinzani wa Zambia na ambaye alikuwa amejaribu bahati yake kuwa rais mara tano alimshinda Edgar Lungu baada ya kupata kura zaidi ya milioni 2.8 kwenye jaribio lake la sita. Raila aliongeza kuwa uchaguzi huo ulikuwa wa uhuru, haki na wa kuaminika. Aidha alisema kuwa ni matumaini yake kuwa uchaguzi huo unaimarisha maisha ya kidemokrasia ya Zambia na yataleta ustawi zaidi kwa watu na kuwakumbusha Waafrika kwingineko kuwa hakuna lisilowezekana. Kuwasili kwa Raila Odinga nchini Zambia kuliibua maswali iwapo alikuwa akiwakilisha serikali au chama cha ODM. Kutoka hapa Look Up TV tunapongeza na kumtakia kila la heri rais huyo mteule wa Zambia Hakainde Hichilema.